Dozi nzito, ni dozi ya mkubwa kapewa mtoto. Ni dozi ya michuano ya kimataifa tumeleta kwenye michuano ya Azam Sports. Ni katika harakati za kutengeneza heshima mjini, ni katika harakati za kuwakumbusha watu we are Simba Sports, ni katika harakati za kuwakumbusha watu kwamba sisi ni timu kubwa dhidi yao. Kwa hiyo ukiwafunga watu goli 2, goli 1, kuna heshima fulani huwa inatoweka hivi. Wanahisi kama umewabahatisha hivi, wanahisi kama umewaokota hivi. Kwa hiyo unamshindilia mtu goli nyingi ili akumbuke kwamba yule ni Simba Sports Club. Tayari timu 7 zimefuzu hatua ya robo finali. Tuna uhakika wale 7 ambao wamefuzu robo finali, kila mmoja huku aliko anaogopa kukutana na Simba, kila mmoja huku aliko nafsi na mdunda kukutana na Simba, kila mmoja huku aliko hatamani kukutana na Simba. Na ndio maana tunafunga magoli mengi ili wale wengine kule wapate mchecheto, waogope, wafadhaike, wawe na hofu ya kukutana na Simba. Kwa hizi ni salamu kwa wale 7 ambao wametangulia robo finali. Tunakuja huko, tunasubiri draw tuone tutapangwa na nani, tumpige nyingi pia. Sisi ndio mabingwa watetezi wa kombe hili. Kwa hiyo tunapokwenda kucheza mechi za Azam Sports Federation ni lazima tucheze kibingwa, lakini kama haitoshi, sisi ndio mabingwa mara nyingi zaidi wa kombe hili. Kwa hiyo tunapokwenda kucheza mechi hizi lazima tuwakumbushe watu kwamba sisi ndio mabingwa mara nyingi. Kwa hiyo lazima tutoe dozi nene.
Sawa, tujalie ratiba sasa ya kuelekea katika michuano ya shirikisho barani Afrika. Fahamika mnatoka nje Tanzania kwenda kusaka alama nyingine katika hatua hii ya makundi.
Yes, tunatarajia insha Allah kuondoka siku ya tarehe 18 kuelekea Niger kwenye mchezo wetu ambao utapigwa tarehe 20 dhidi ya US Gendarmerie. Kila kitu kimekamilika, tunasubiri tu safari tuelekee huko, na niwaambie tu mashabiki wa Simba dua zao ni muhimu sana. Huko tunakuelekea ni kugumu, tunakuelekea ni pakubwa zaidi. US Gendarmerie hawatokubali kufungwa mara ya pili, watakwenda kupambana, watakwenda kucheza kwa nguvu, lakini Simba Sports tayari tuna malengo yetu, tuna mahitaji yetu, tunahitaji kuendelea kuikumbusha Afrika kwamba Simba tupo, tunahitaji kuendelea kuwashtua Afrika kwamba Simba tupo. Kwa hiyo tumempiga mtu goli 3 hapa, Afrika imeshtuka, Ivory Coast imeshtuka. Kwa hiyo tunakwenda kushtua tena Afrika huko huko Niger, nyumbani kwa US Gendarmerie.
Kulikuwa kuna wachezaji ambao wana majeruhi katika mchezo wa mwisho, wanaendelea.
Yes, sina shaka namzungumzia Pape Sakho pamoja na Kanuti ambao kwenye mchezo ule walitoka wakiwa wanasuasua, ambayo ilikuwa ni Jumapili. Jumatatu tukawapeleka hospitali wakafanywa vipimo, wako vizuri kabisa. Kwa hiyo hii leo hawajatumika, ni game plan ya mwalimu, lakini niwatoe shaka wana Simba, wako vizuri vijana wao.
Salamu za Masau Bwire kwamba anafahamu pa kuwafungia na mmembutua saba.
Mechi ilivyoisha nikabidi nikamtingishe. Unajua unaweza kumwacha mtu kumbe akawa ameshakufa zamani. Nikamtingisha, nikamwona yuko salama, nikamsalimia na bila shaka amekubali muziki wa Simba Sports Club. Na Masau hakutegemea zaidi ya haya ambayo ameyapata, kwa sababu Simba Sports Club tumekuwa tukifanya vizuri kwenye michuano hii. Sisi Simba Sports Club ndio timu ambayo imefunga mabao mengi kwenye michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Tumefunga jumla ya magoli 14. Tulimfunga JKT goli 1-0, hatukuridhika. Akaja Dar City tukamfunga goli 6, hatukufurahi sana. Amekuja Ruvu Shooting tumemfunga goli 7 na tunaelekea robo finali, huko ndo kuna maafa makubwa zaidi. Na kama haitoshi, Simba Sports mnyama ndio timu pekee ambayo mpaka hivi sasa tunaelekea hii robo finali haijaruhusu wavu wake kutikiswa kwenye michuano ya Azam Sports Federation. Tuko vizuri, tuko vizuri kaka, tuko sawa sawa.
Maana yake nini?
Na maana yake ni kwamba tunaelekea kwenye ubingwa wetu. Tumechukua ubingwa mara 2 mtawalia, tunaelekea kuchukua ubingwa huu mara ya 3 mfululizo. Simba imewaka, Simba ni ya moto. Katikati hapa watu walikuwa wanatuchukulia poa, Simba Simba Simba. Nikamwambia watu tulieni, Simba ya ukweli inakuja, Simba ya moto imekuja. Umeona bala lake hilo.
Ndio, tutazame Captain John Bocco. Anazidi kutembelea katika kauli yako. Ni miongoni mwa watu ulimpambania ukasema Bocco ni striker bora kabisa na atafunga na anawezekana akawa mfungaji bora. Ndio tuseme anaelekea.
Bocco ni moja kati ya washambuliaji bora kuwahi kutokea Tanzania. Bora kuwahi kutokea Tanzania karne hii ya 21. Ana idadi kubwa ya magoli, amefunga akiwa Azam FC, amefunga akiwa Simba, amefunga akiwa timu ya taifa. Bocco hakuna kufanana naye, wa kufanana naye.
Bahati mbaya sana hakuanza vizuri msimu huu, mambo yakamuia magumu, lakini hiyo ni kawaida kwa kila mchezaji na ni kawaida kwa kila binadamu. Kuna kipindi binadamu unapitia magumu kwenye maisha yako, ndicho ambacho John Bocco alikuwa anapitia. Nikawaambia wanasimba, nikawakumbusha wanasimba, ni jukumu letu sisi wanasimba kusimama nyuma ya John Bocco, kuendelea kumpa moyo John Bocco, kumpigania John Bocco. Wanasimba tukianza kumbeza John Bocco, wapinzani wetu ambao hawamtakii Bocco mema na hawaitakii Simba mema wataamkia hapo hapo, na wenyewe wataungana kwenye kumbeza na hatimaye Bocco atakufa moyo. Wanasimba wakaelewa, wakasimama na Bocco. Bocco huyu hapo ameanza kutufurahisha. Kila mmoja anakumbuka kazi nzuri ambayo Bocco alifanya kwenye michuano ya kombe la shirikisho la Afrika dhidi ya ASEC Mimosas, na hii leo Bocco amerejea kambani mara mbili. Huyu ndio John Bocco wetu, hatuna mashaka naye, na ataendelea kufanya makubwa, ataendelea kufanya mazuri.
Ahmed, ulisema katika msimu huu mnatumia sayansi zaidi kwa maana mifumo yenu mnavyocheza. Mnaenda kucheza kombe la shirikisho ugenini. Mmeanza nyumbani, mmekusanya pointi. Ugenini mnaendaje kuhakikisha kwamba mifumo gani unaanza? Physics, chemistry mnaenda kutumia huko?
Timu ya wasomi, kwa hiyo tuna apply zaidi usomi kwenye mechi zetu. Hii leo unaweza ukaona tu namna ambavyo tulianza, baadaye tuka slow tempo, baadaye tukaamsha kidogo. Ndo format ambayo tunaitumia Simba Sports. Ndio hiyo nilikwambia tunatumia sayansi zaidi kuliko mihemko. Hapana. Kwa hiyo tunatumia mbinu nyingi za kitaalamu kutafuta ushindi na namshukuru Mungu zinatusaidia. Tunamfuata US Gendarmerie nyumbani kwao Niger. Tunaamini kabisa kwa ubora wa timu yetu, kwa ubora wa kikosi chetu tunakwenda kufanya vizuri. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie katika mechi mbili hizi ambazo tunakwenda kucheza away tusifungwe hata moja, na inawezekana. Simba imekamilika hivi sasa, Simba ni ya moto hivi sasa, kila anayeingia na balaa, kila anayecheza ni wa moto. Simba tupo kwenye kilele cha furaha.
Ndio, tumalize na hili. Manake katika msimu huu mnaanza walikuwa wanasema bwana Simba ifunge mabao mengi na ukame wa mabao, lakini tunaona katika kombe hili la FA sasa mmeanza kufunga mabao mengi kama ulivyoeleza. Una salamu gani kwa watani wenu ambao walikuwa wanawatania zaidi, wanawazodoa?
Kuna nyimbo mpya ya Sugu, anasema walimsema mke wangu mgumba tukawajibu kwa mimba. Ndicho ambacho Simba Sports tunawajibu watu hivi sasa, mechi mbili goli 10. Kwa hiyo wakae tuseme waseme sasa hatufungi magoli mengi, lakini mechi mbili goli 10 ni idadi kubwa kweli kweli. Lakini kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho la Azam Sports, Simba Sports Club tumefunga mabao 14, mabao mengi zaidi kuliko timu zote za ambazo zinashiriki. Na katika hizi timu ambazo zimeingia robo finali, wakijumlisha wote mabao yao kwenye michuano ya Azam Sports hawafikii mabao ya Simba. Simba ni ya moto kaka.
Wakitaka wajue mengi wabadilishe kwa nini?
Na nakumbusha vile vile kwamba Simba mpaka hivi sasa hajaruhusu bao hata moja kwenye michuano ya Azam Sports Federation. Tumekamilika kaka.
Wanasema wakumbushe, ukitaka wajue mengi wabadilishe kwa nini hayo magoli yenu.
Chapati.